Baada ya miongo kadhaa ya kilimo cha tumbaku, wakulima wadogo katika kaunti ya Migori wamezamia kilimo hai kama mojawapo ya njia za kuboresha mapato na pia kulinda mazingira. Kwenye makala ya Kilimo Biashara wiki hii tunaangazia mkulima mmoja kutoka kaunti ya Migori anayevuna pakubwa kutokana na kilimo cha ndizi.
Wasiwasi kuhusu lishe bora kwa jamii yake ni swala ambalo Karen Adhiambo amezika kwenye kaburi la sahau. Tunakutana naye katika kijiji cha Anjego, eneo bunge la Suna East, kaunti ya Migori. Hapa amefanikisha kubadili sura ya shamba hili la ekari 2. Eneo hili linajulikana pakubwa kwa ukuzaji wa tumbaku. Hata hivyo, Karen alitema ukuzaji wa tumbaku miaka 3 zilizopita na kujihusisha na kilimo cha ndizi.
Sasa vile nilianza hii mambo ya ndizi, hata sikuamini kijana atakubali kuwacha mambo ya tumbako. Kwa sababu tumbako walikuwa wanapata sijui after kitu kama sijui ni kama 1 year ndio wapate pesa. Na walikuwa wanapata kitu kama 50,000 once. Sasa alikuwa anasema hii ndizi tutapata pesa kweli ya kutusaidia.
Leo hii boma lake Karen lina mandhari ya kuvutia, huku migomba ya ndizi ikitawala kipande kikubwa cha shamba lake. Aidha, Karen alipata usaidizi kutoka kwa shirika lisilo la serikali la Ripple Effect katika upanuzi wa kilimo.
Waliniletea ndizi 30 seeds. Hiyo ndizi nilipanda hizo 30 seeds kulingana na chama yenye tuko nayo, kwa sababu tulitengeneza chama ya support group.
Kutokana vile nilielezea, niliona ilikuwa na kazi nyingi sana, na hiyo kazi ambayo ilikuwa nyingi, mapato haikuwa inatoshana na kazi, unaona. Na pia mimi pia kwa upande mwingine nikaweza kumwelezea faida ya mimea kama papai na ndizi na mboga na ule muda ambao inachukua.
Mkulima huyu amevalia njuga swala la kilimo hai kama njia mwafaka ya kufanikisha kilimo chake.
Compost mbolea walitufundisha njia ya kutengeneza. Sasa tukishatengeneza, ikisha kuwa ready tunatoa tunapeleka kwa shamba. Ndio tulikuwa tunaweka hata tunaongeza hata mbolea kwa hizo mandizi ili zikuwe na mbolea.
Lakini hapa mradi yako na ng'ombe ama jirani zako ako na ng'ombe, anaweza tumia hiyo samadi ya ng'ombe ama haja ya mifugo mingine kama mbuzi, kondoo na kuku, pamoja tu na matawi yamekauka na matawi mabichi ambayo yanapatikana kwa mazingira yake.
Mbali na ndizi, Karen vilevile hukuza mboga na amewafuga kuku, mbuzi na ng'ombe shambani mwake. Kwa sasa, Karen amejiunga na kikundi cha wakulima wenza katika mradi wa kuhamasisha wakulima faida za kilimo hai na kuasi ukuzaji wa tumbaku. Dennis Otieno, Runinga.